Guys, I hope ako kwa cafe. Ndio Neema akakuja akamjia na akamwambia, "Hey babe." Si Mark akamwambia, "Yes, Neema." Sasa Neema akamwambia, "Well babe, naona ni kama uko overwhelmed, nikuletee some coffee, tea ama nini urelax tu." Then Mark akasema yako sawa. Neema akamwambia, "Kama unaweza ona hauko sawa." Mark akamwambia, "Ni venye tu niko worried about my son. Every time tu ana snap out, hata sielewi, ni kama anaweza enda huko nje afanye something crazy." Na Neema akamwambia, "Usijali, ni venye anajaribu kucome into terms with the fact that mamake ni murder suspect, so tumpatie time tu." Mark akamwambia ni sawa. Anyway, tukija kwa Isabel na Babu J wako hapo anatembea. Then Isabel akasema yeye amechoka, anataka kupumzika. Babu J akamwambia, "Come on." So hapo Isabel akamwambia, "Uko sure ile place tunaenda ni place nzuri kabisa?" Babu J akamwambia, "Yeah, rafiki yangu amenielezea na ni place nzuri sana ya kuhamia." Na hapo sasa Isabel akasema ni sawa basi. So hapo Babu J anajaribu tu kumwambia, "Niamini kipenzi changu." Na hapo sasa Isabel akamwambia yeye anakuamini, but I can't help it but feel like tunafanya something wrong. So hapo Babu J akamwambia, "Kitu wrong aje?" Isabel akamwambia, "Mimi naona tu tungemwambia Mark na Neema kuhusu hii plan yetu." Na Babu J akamwambia, "Come on, si lazima tuambie, wao ni watu wazima, alafu sisi pia ni watu wazima, tuko na free will, like hatujawakosea, so we have a right to make our decisions, so we need nobody's approval." So si Isabel akamwambia ni sawa basi. So si Babu J akamwambia ni sawa, tabasamu basi. Anyway, turudi hapa kwa Eddie, amesimama hapo akitulia, then Neema akamkujia na chai, then alimletea chai, then akamwambia karibu. So si Eddie akachukua hiyo chai akamwambia asante. After ameonja akamwambia Neema, "Nilikuwa nimemiss chai yako spicy." Na Neema akamwambia karibu. Na hapo sasa Neema akamwambia Eddie, "Na by the way, Jojo alikuja nyumbani, so usikuwe so worried about that, and at least mli find time ya kukaa pamoja na akaweza kuconfide in you, so mkaweza kubond kiasi." Eddie akasema ana feel vibaya because hajai kuwa good father. Na Neema akamwambia, "Usijali Eddie, all that is in the past, tuendelee tu na maisha vizuri." Na Eddie akamwambia Neema, "Okay, kitu inanisumbua ni ati nimekuja kufanya kazi huku ni kama nimekuja kukusumbua. Like kama uko very uncomfortable ama una feel very weird because nimekuja kuwork huku, naweza toka anytime ukitaka." Neema akamwambia, "Ah, ah, kama hautani cross mimi sina shida, wewe utaendelea tu kufanya kazi yako huku." Na hapo Eddie akamwambia ni sawa basi, mimi nitahustle nipate pesa at least niweze kukomboa nyumba yenye watoto hata wanaweza ni visit. Neema akamwambia ni sawa, haina shida. Then before Neema aende, Eddie akaanza kufrown kiasi. Si Neema akamwambia ni nini mbaya? Eddie akasema, "Na feel very guilty juu ya vitu nilikufanyia. Like nilikufanya upitie maisha mabaya sana, like ya uchungu." Na Neema akamwambia, "Ah, usijali." Eddie akamwambia, "Especially the fact that tulilose mtoto wetu watatu." Na Neema akamwambia Eddie, "Tusiongelee hiyo saa hii, hiyo kitu ishapita, tuendelee tu kufuja." So venye anaendelea kuongea hivyo, Mark naye alikuwa anawater plants hapo, akawaona, but akajifanya tu anaendelea na kazi zake. Anyway, huku Neema na Eddie washamalizana kuongea, alafu Neema ajitoa. Tutoke hapo kidogo tukuje kwa Isabel na Babu J. Wako hapo bado anatembea. So Babu J anamwambia Isabel, "Ile kitu itanifurahisha siku moja ni kuona that Neema na Mark wako na furaha." So si hapo Isabel akamwambia, "Na understand your worries as a father, but just know that Mungu atawafariji tu, faraja yao inakuja." Na Babu J akamwambia yeye. So si hapo Isabel akasema, "Lakini mimi bado na feel ni kama hatungelose nyumba yetu bado hatungekuwa mzigo kwa mtu yeyote." Babu J akamwambia, "Kama tusiongelele tena hii story, si tulikuwa tumemaliza?" Isabel akamwambia ni sawa. Then akamwambia, "Lakini mimi bado naona tungeambia tu Mark na Neema kuhusu plans zetu za kwenda nursing home." Babu J akamwambia ni sawa, tutawaambia, lakini at the right time, sawa? Isabel akamwambia ni sawa. Tukuje kwa Derrick mwenye ametulia hapo anasikiza muziki yake. Anwar akakuja hapo nyuma yake akamwita, but Derrick hakumsikia kwa sababu ako na earphones. So si Val ikabidi tu amechukua earphone moja na akamwita. So si hapo Derrick akamwambia, "Oh Val, siku expect that utakuwa hapa." Then Val akamwambia, "What do you mean?" Si hapo Derrick akamwambia ni juu as in vitu ili happen jana, especially with your mom and everything that happened, sikujua that utaweza kutokelezea. Val akasema, "Mimi kuna vitu siwezi kubali kukaliwa, imagine." Na hapo sasa si hapo Derrick akamwambia, "Eh, enyewe, lakini mamako ni tricky sana. I'm so sorry for having such kind of parents, especially your mom." Then Val akamwambia, "Ah, usijali. By the way, what are you listening to?" So si Derrick akamwambia ni mixtape tu. So Val akamwambia, "Can I have a listen?" Na Derrick akamwambia ni sawa. Sasa hapo Val akachukua tu earphone kamoja akaekelea na pia Derrick akaeka yake. Then Val akasikiza akasema, "Hii ni moto sana, uko na taste, naipenda." Kuja sasa hapa kwa Mark mwenye ana water plants zake. Then hapo Neema akakuja akamwambia, "Hey handsome, menu ya leo nakwambia iko moto sana, so usijaribu kukosa." Na hapo sasa Mark akainuka akamwambia Neema, "Naona mna get along very well na Eddie." Na Neema akamwambia, "Yeah, kidogo kidogo tu." So si hapo Mark.
Akamwambia, haikuwa inakaa kidogo kidogo tu. Then hapo Neema akamwambia, come on Mark, unajaribu kusema nini? Unajua I understand that uko very uncomfortable with Eddie kufanya kazi huku, but trust me, ni venye hakuwa na any other choice. Sasa hapo Mark akamwambia, come on, hakuwa na choice aje, hakukuwa na place ingine anaweza hustle. Na Neema akamwambia, come on, anafanya kazi yake huku apate pesa zake, si lazima atasupport watoto tu. Na Mark akamwambia, oh really, naona anamsupport sasa. Na hapo Neema akamwambia, ni kama wewe uko na very short memory. Si Mark akamwambia, unamaanisha nini? Na Neema akamwambia, wewe sikiza, tuliishi na ex wako kwa nyumba moja, sawa? Na Mark akamwangalia tu, si Neema yeye akajitoa hapo. So Mark kugeuka hivi anaona Eddie anamsmailia. So unajua Eddie anafurahia sana wakigombana na Neema. Anyway, tukuja hapa kwa Derrick na Val. Wako hapa wanaongea stori zao wakicheka. Derrick anamwambia Val, hauko serious. Val akamwambia, imagine niko serious. Hebu imagine majamaa wawili wanaraundia Jojo, alafu uende kwa kumsave. Imagine hakuna msichana anaweza kataa a superhero. Na hapo Derrick akamwambia, eh, inakaa ridiculous. Then Val akamwambia, sawa basi, kama face card inaweza kusaidia basi nimekuachia hapo. Na Derrick akamwambia, lakini Val, on a serious note, what are we going to do about your parents? So Val akamuuliza kwa nini? So si Derrick akamwambia, kwa sababu uliwafanya wa believe that mimi ni boyfriend yako. Val akamwambia, au usijali, nitadeal na wao tu. Si Derrick akamwambia, uko sure? Val akamwambia, yeye niko sure. So si Derrick akamwambia, ni sawa basi. So venye anaendelea kuongea, Val akaona Amani akitokelezea. Si Derrick akamwambia, I can see your Prince Charming anakuja, so acha niwape space. Good luck. Si akajitoa hapo. Then Val akasimama akaenda akasimama akasalimia Amani. Si Amani akamwambia, Val, uko sawa? Val akasema yeye niko sawa, ni venye tu sikuwa na kuexpect ukuje huku. Sasa hapo Amani akamwambia, ah, ni venye tu nilikuwa nakuja kusubmit some paperwork. Sasa Val akamwambia, ni sawa basi, nimekumiss, naweza kuhug? Sasa Amani akakubali. So venye ana hug, Jojo is watching from the back. Na venye Jojo ana watch, Derrick pia ana watch Jojo. At least leo tunaweza sema Jojo haja overreact. Anyway, tukuje kwa Naomi, ameingia kwa nyumba yake na akapata tu gift na some flowers na kanoti imeandikwa I'm sorry for everything. So si akaanza kujiuliza sasa huyu ni nani? Si akaanza sasa kusema ama huyu ni Karen, lakini iwezi kuwa Karen, ama ni Neema. Iwezi kuwa ni Neema. Lazima ni Richard. Akaamua kumpigia simu akamuuliza venye anaendelea na venye majuu iko. Sasa Richard akamwambia tu ako sawa. Then Naomi akamwambia, naona umenimiss hadi umeamua kunitumanisha flowers. Richard akamwambia si yeye. Na hapo sasa Naomi akasema, ah, si wewe, sawa basi. Na akaanza kujiuliza sasa huyu ni nani kweli amenitumanisha hivi. But before hata apate jibu yake akapigiwa simu tena na afande na akaambiwa that records zinaonyesha that Rachel hajatoka, as in bado ako tu ndani ya Kenya. Na hapo sasa Naomi akasema, ai, kama Rachel bado ako around basi inamaanisha that Mark is trying to play some games with me. I need to up my game. Anyway, tukuje kwa Jojo mwenye ako hapa ametulia, sijui, I think anangoja Amani. Then kidogo kidogo kuna huyu boy anatoka nyuma yake na akaanza kumshikashika, akianza kumwambia that niko na skills, sijui naweza kuchizisha. Jojo naye anamwambia, excuse me, just leave me alone. Then huyu jamaa anamwambia, kwa nini una overreact, sijui nini. Jojo akamwambia, wewe achana tu na mimi. I want to be alone. Nenda uko na hizo skills zako, sizitaki. But huyu jamaa anajifanya venye anamkatia. So si mnaelewa hii plan ya Val. So Derrick akakuja hapa akashika huyu jamaa akamwambia, mbona unafanya hivyo demu yangu? Kwa nini unakatia demu yangu? Sijui nini, akamtishia. From afar Val ana watch. Then kidogo kidogo Val kugeuka akaona Amani alikuwa anaelekea the same way penye Jojo ako. Then akaenda akamwambia Amani, please let's go this way. So Amani akamuuliza kwa nini? Val akamwambia kuna mtu tu na hepa. Sasa Amani akamuuliza nani huyo? Val akamwambia ni lake fulani. Amani akamuuliza lake yupi? Sasa Val akasema ni lake fulani tu ananikatia na mimi sitaki stori zake, ni kafupi, kanono round. Na hapo Amani akamwambia, ai, huyo ndo nani sasa? Val akamwambia, au usijali, twende tu. Hapo Amani akajokia tu Val akimwambia, hii Val, kwa nini wahepa mpenzio? Then Val akacheka akimwambia, acha hizo. Then akaamua tu kwenda the opposite way sasa penye Jojo hayuko. So huku Derrick naye anang'ang'ana kutishia yule jamaa na akamwambia simpate. After that Jojo akamwambia thanks for that. Then Derrick akamwambia usijali, that guy is a jerk. Kazi yake tu ni kuharass madem kwa shule. Then hapo sasa si Jojo akamwambia yeah, but thanks for that. Then hapo Derrick akamwambia, ah, usijali, you're welcome. Na by the way unakaa familiar. Jojo akamwambia that's because I go to school here. Then hapo Derrick akamwambia hapana, I think I saw you somewhere. Do you normally come for therapy kwa nyumba ya Dr. Molly? Sasa hapo Jojo akamwambia yeah. Then hapo sasa Derrick akamwambia I'm Hassan. Then Jojo akamwambia mbona sijawahi kuona? Derrick akamwambia well, that's because mi uko nje na siku moja nilikuja nikakupata na ulikuwa na huyu jamaa fulani mkubwa, I think alikuwa babako. Sasa Jojo akamwambia yeah, that's my dad. Jojo akastretch.
Mkono yake akamwambia, "I'm Jojo." Si Derrick akajiintroduce kama Derrick na akamwambia, "Pleasure is all mine." Kuja kwa Neema mwenye anaendelea na kazi yake, then Naomi akakuja akamwambia, "Eh Neema, si mtatumaliza huku na Paul kweli? Yaani nasikia harufu mpaka kule kwa ofisi." Then Neema yako tu hapo amenyamaza. So Naomi akamwambia, "Yaani bado umenijamia?" Neema akanyamaza. Then Naomi akamwambia, "Ni sawa basi. Yaani mimi kusema that mtu akifightia mapenzi anaweza fanya crazy things ilikuwa wrong." Neema akanyamaza. So hapo Naomi akamwambia, "Ni sawa basi, kama nimekukosea, I'm sorry." Neema pia akanyamaza. Then hapo sasa Naomi akamwambia, "Kama Neema, hadi unalenga apology yangu." Then Neema akamwambia, "Ni sawa basi Naomi, but come on, next time be very mindful of your language." Naomi akamwambia, "Ni sawa basi. Na by the way, Amani ako aje sasa sahi?" Si Neema akasema, "Oh, Mark alimanage kumtuliza na akamrudisha nyumbani." So Naomi akasema, "Fuchs at least aliweza kurudi home. I was so worried about him." Na Neema akasema, "Yeah, at least sahi ako sawa." Na Naomi akauliza, "Na sasa whereabouts of Rachel, mmesikia anything?" Na Neema akasema, "Yeah, ji, according to Amani ni ati Rachel ameenda abroad." Na sasa si Naomi akasema, "Oh, aliongea naye, as in wako in touch?" Neema akasema, "Hapana. Amani aliongea na mama Rachel mwenye alisema that Rachel alienda abroad na hata hakuwa anajua that Rachel aliua mtu. Alisema tu that Rachel alisema hataki anything to do with anybody around here, yeye anataka tu kuishi life yake huko abroad. She's done with everything." Na hapo sasa si Naomi akauliza, "So Rachel aliua mtu na akaamua kutoroka that same time?" Na Neema akamwambia, "Well, hii tunaweza speculate tu kwa sababu hatujui ukweli." Naomi akasema yeye ni ukweli, but according to venye alikuwa ameipanga inakaa tu aliua mtu na akahepa. Na Neema yeye akasema yeye hajui, kitu tu anafurahia ni ati Joseph ako sawa na ako salama. Na Naomi akamwambia, "Ni sawa basi, wewe endelea na kazi yako." So si hapo Neema akamwambia ni sawa. Na Naomi yeye akajitoa hapo. Tukuje kwa Jojo na Derrick, wako hapo wanaongea. So Derrick anamwambia Jojo, "Unasema that mamangu na mamako walikuwa college mates?" Jojo akamwambia, "Yeah." So hapo Derrick akamwambia, "Eh, enyewe that's why uko very safe around my mom. Alafu sasa unafanya course gani huku?" Si Jojo akasema yeye anafanya visual arts na amemajor in photography. Na hapo sasa si Derrick akamwambia, "Oh, so nikitaka photo ama nikitaka anything photography na approach tu Jojo mwenye anafanya visual arts, mwenye anafanya photography as a major." Si Jojo akamwambia, "Yeah, you're right." So venye anaendelea kuongea hivyo wakicheka, Val akakuja. Si Jojo akamwambia, "Hey bestie." So si Val akamwambia, "Yeah, hey, mbona sijaiona huyu jamaa?" Si Jojo akamwambia, "Oh, hata mimi nimepatana naye tu sahii, anaitwa Derrick." Si Val akamsalimia tu huyu Derrick, then akamwambia, "I'm Val." Derrick akamwambia pia, "I'm Derrick and pleasure is all mine." Anyway, Jojo hata ajui anachezwa huku. And so after introduction, Val akasema, "Okay, bestie, ukinihitaji mimi nitakuwa kwa cafe." So si hapo Jojo akamwambia ni sawa. Then hapo Val akajitoa tu na wakasignaliana tu na Derrick venye wako happy. Tukuje kwa nyumba ya Mark, wale watu walikuwa wameenda kutafuta nursing home ndo wamefika kwa nyumba na wamechoka vibaya sana. So Babu J akaketi na Isabel pia akaketi. Then hapo sasa Babu J akamwambia Isabel, lakini nimechoka. Isabel akasema, "Miaka yetu imesonga sana." Then kidogo kidogo Isabel akasimama tu akasema, "Acha nichukue hizi vitu tumekuja nazo iende huko kitchen." So Babu J akamwambia ni sawa. Anyway, tukuje kwa Derrick tena na Jojo wanaendelea kuongea. So Derrick anamwambia Jojo, "As I told you, because my mom is a psychologist na wanasemanga that like mother like son, kuanzia leo mimi ndo therapist wako, sawa?" So si Jojo yako tu anakaa very confused, like mind yake haiko hapo. Derrick akamwambia, "Ni nini mbaya unakaa very anxious?" Then Jojo akamwambia, "Ah, excuse me kidogo tu." So Derrick akamwambia ni sawa. Then Jojo akapigia Amani simu akamwambia, "Hey babe, uko shule? Kama uko huku ukimaliza tu utaniambia." Then Amani akamwambia, "Siko shule, nishatoka na nimeenda gig." Jojo akamwambia, "Gig ni sawa basi." Like Amani sasa sahi ndio ana avoid Jojo ama ni nini inaendelea? Like Amani ako distant sahi venye Jojo anajaribu ku work things out. Sasa watashinda wakifanya hivi, mmoja ako distant, mwingine anajaribu ku work things out. So after hiyo call, Derrick akauliza Jojo, "Is everything okay?" Jojo akasema, "Ya, kila kitu iko sawa and it was nice meeting you." Na Jojo yeye akaenda. So after Jojo ameenda, Val akakuja akismile akimwambia Derrick, "So how did it go?" Then Derrick akasema, "Imeenda vizuri sana, like uliplan vizuri sana." So hapo Val akamwambia, "Yeah, you see, next time usini doubt." Derrick akamwambia, "Absolutely, siwezi kudoubt tena. Na huyo jamaa by the way mwenye ulimweka akuja acheze Jojo alifanya kazi mzuri sana, ulimtoa wapi?" Val akamwambia, "Ah, wewe usijali, kazi ni kwako sasa bro, like make sure that umewin hii game, sawa, usiniangushe." Derrick akamwambia, "Of course, mimi nishakuangusha before?" Val akamwambia, "Ah, so far of course hujaniangusha." Then Derrick akamwambia, "Ni sawa basi." So si hapo Val akamwambia, "Yeah, cheza kiwewe." Then Derrick akamwambia, "Na by the way, as a reward for this, I'm going to buy anything for you, like sema tu chochote yenye unataka."
Nitakubuyia. So si Val akamwambia, "Anything?" Derrick akamwambia, "Of course." So si hapo Val akamwambia, "Well, kesho natoka mapema sana toka shule, so what you're going to do, tutaenda out kiasi ka date ama hata unipeleke some shopping hivi." Then Derrick akamwambia, "Ni sawa basi, I have the money and the means, so we meet kesho." Si Val akamwambia, "For real? Kwani ulikuanga wapi before wewe?" Then Derrick akamwambia, "Well, I'm here now, jibambe." Sasa venye wanaweza jibamba hivi wakiwa pamoja, si wa date tu waachane na Amani na Jojo. Anyway, let's meet tomorrow for another one. Thank you for always being here.